Mnafahamu changamoto iliyopo inayohusu baadhi ya maeneo kuwepo kwa wakina dada ambao wameamua kuiuza miili yao kwa hela ndogo tu, jambo ambalo ni kinyume na maadili ya Watanzania. Jeshi la Polisi tumeendelea kuona namna ya kuendelea kuwashughulikia ili warudi kwenye mstari. Sasa katika misako hiyo, hususan katika wilaya ya Ilemela, jeshi la polisi tumeendelea na misako katika eneo ambalo limekuwa likitajwa mara nyingi, shule ya msingi Kitangiri A, wilaya ya Ilemela. Katika kipindi cha mwezi Aprili 2024, huu mwezi ambao umeisha juzi, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza kupitia doria na misako tulifanikiwa kukamata jumla ya makahaba au wakina mama wanaojiuza 18. Hawa wote wamefikishwa katika mahakama ya mwanzo Ilemela kwa kujipatia kipato kwa njia ya ukahaba. Mashauri yao yanaendelea mahakamani. Wa kwanza anaitwa Amina Bakari, miaka 33, mkazi wa mtaa wa Ghana, Ilemela. Wa pili ni Zawadi Richard, miaka 20, mkazi wa Usagara. Ashura Amis, miaka 17, mkazi wa Nyamanoro. Wa nne Mary Revinus, mkazi wa Bwiru. Wa tano Beatrice Nyanda, mkazi wa Nyakato National. Wa sita Amisa Amisi, mkazi wa Mkundi. Wa saba Fet Alon, mkazi wa Kirumba. Victoria Michael, huyu ni mkazi wa Ibanda, Kirumba. Sara Selemani, mkazi wa Nyamanoro. Monica Jacob, mkazi wa Kitangiri. Rosemary Leonard, mkazi wa Ibanda, Kirumba. Kiza Adam, mkazi wa Nyegezi. Koku Samson, mkazi wa Kabuhoro. Neema Jovin, mkazi wa Nyangomango. Joyce Patrick, mkazi wa Kirumba. Joyce CC, mkazi wa Kiseke. Wa 18 na wa mwisho ni Mariam John, huyu ni mkazi wa eneo la Mabatini. Watuhumiwa hawa tumekuwa tukiwakamata mara nyingi na wamekuwa na vitendo hivi vya kujirudia. Lakini jeshi la polisi kupitia doria zetu tumeweza kuwakamata pasipo kuchoka.